Naam, ni Jumatatu tulivu, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna nami Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Karibuni.
Nasikitika picha ilivyoonyeshwa, imeonyeshwa kama vile ni sehemu kubwa.
Wakala wa majengo wadai makazi mapya ya wanachuo UDSM ni salama licha ya nyufa.
Na ameagiza Yono Action Mart na Court Brokers kuja SUWASA kudai deni lake.
Baadhi ya mali za mamlaka ya maji Sumbawanga hatarini kupigwa mnada.
Tunachukua fursa hii kuwaomba radhi wapiga kura na wananchi wa jimbo la Kinondoni kama chama.
Chama cha Kafu cha waomba radhi wa Tanzania baada ya mbunge wao kukimbilia CCM.
Mataifa ya Korea Kusini na Marekani yaanza mazoezi ya pamoja ya majeshi ya anga.
Na wakala wa majengo Tanzania TBA wamesema wanafunzi wa hosteli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wako salama licha ya wasiwasi uliozuka kutokana na baadhi ya majengo kuwa na nyufa. TBA imekiri kuwepo kwa nyufa hizo na ikidai kuwa hali hiyo ni ya kawaida na walitarajia, kwani imetokea katika eneo sahihi lililopangwa na wataalam. Kauli hiyo imetolewa na mtendaji mkuu wa wakala wa majengo Tanzania Elius Mwakalinga alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Ufa huu unaonekana katika eneo hili ndizo picha zake zilionekana na kuleta mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa takribani saa 24. Lakini mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA anafafanua kuhusiana na kutokea kwa ufa huu kwenye hosteli za Dr. John Pombe Magufuli za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kumbe kilipotokea ni kwamba kuna cracks kwenye eneo moja ambalo ni la block moja, block A. Tuna mabloku 6 pale, lakini block A ndio imetokea kwenye expansion joint. Lakini kiubunifu na kiusanifu, expansion joint huwa inawekwa kwenye miradi ambayo majengo yake makubwa sana, ili kuhakikisha kwamba kutokana na behavior ya udongo ambayo haitabiriki, wakati wowote udongo unaweza ukawa umeloa au umekauka sana, kwa hiyo kukawa na kushuka kwa majengo tofauti tofauti, kwa sababu kila udongo kwa kila hatua sentimita au inchi inakuwa na tabia tofauti. Sasa hili katika ubunifu na usanifu huwa kuna kitu kinaitwa expansion joint, ambapo ndio sasa tunasema kama kikitokea msukosuko wa namna hiyo ambao majengo mawili hayajakubaliana, basi sehemu hii ndiyo ianze kushuka, isaidie kushuka huku, alafu ifikie sehemu yake ambayo ndiyo sasa uzito wake ule utakuwa umefika mwisho na kuendelea. Na kwa maana hiyo, hicho ndicho kilichotokea. Uzuri na sifa na raha yetu sisi kama wakala ni kwamba kile tulichowaza ndicho kilichotokea, kwa hiyo kiko manageable kwa maana nyingine. Kwa hiyo pale penye expansion joint ndio mahali ambapo pana cushion na kuabsorb hizo shocks na uneven settlement au differential settlement ya majengo.
Hosteli hizi zina vyumba takriban 960 na kutosheleza idadi ya wanafunzi 3840. Mhandisi mkuu kutoka Wakala wa Majengo Tanzania, yeye anaelezea kwa kina ni kwa nini ufa huu haukutokea katika mstari mmoja kama kitaalamu unavyotakiwa.
Kizuizi cha hii canopy au hii dari, sehemu dari inayotoka nje. Kwa hiyo inatafuta sehemu ambayo ni rahisi kupumua. Lakini kwa sababu hiyo tunasema dosari imezidi kuongezeka kuwa na madhara zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunaona ile dari kama imeungana na nguzo. Lakini kungekuwa kumebaki tena gap wakati tunapiga rip au plaster, hii yani isingeweza kutokea, ingecheza mle mle kwenye uwazi alafu bila kuwa na madhara ya hiyo sehemu ya ukuta iliyobaki.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja anayesimamia hosteli hizi, lakini pia wanafunzi kuhusiana na hiki kilichotokea. Nini hofu yao?
Na mimi kama manager kwa muda wote niliokaa hapa miezi mingi sasa, Sijawahi kuwa na hofu na ndio maana unaona watoto wenyewe wanaokaa hapa ndani hawajawa na hofu yoyote mpaka sasa. Na hata taarifa zilizotoka wanaendelea na maisha yao ya kawaida, hakuna shida yoyote. Na wanajiuliza hata leo hizi taarifa, kwa sababu kwanza yeye ni mkazi wa nyumba nyingine.
Hostel zipo katika hali nzuri, kama tunaenda kuishi katika mazingira mazuri. Hakuna tatizo lolote zaidi ya ile ambayo imetokea. Wasiwasi ambao utani kwenye mitandao, watu walivyopokea taarifa hizo, maana yake unapopokea taarifa kwa mara ya kwanza haujajiridhisha, unatokea taharuki kidogo.
Taarifa zinasema mwanachuo Kumbusho Dawanson ambaye ni mbunge wa serikali ya wanafunzi Daruso anashikiliwa na polisi kwa kusambaza picha ya nyufa za hosteli hizo. Mwaka huu mwezi wa 4, Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikabidhi hosteli hizi zianze kutumika kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mwezi wa 10 mwaka huu wana takribani mwezi tangu wameanza kuzitumia hosteli hizi kwa malazi na shughuli zao mbalimbali zinazohusu masuala yao ya kiwanafunzi. Lakini kile ambacho kilikuwa kinaonekana kutokea kwa ufa ni eneo kama hili kati ya majengo mawili ambayo yamekuwa jirani. Na ukiutoa ubao huu utaona kwamba hapa pana uwazi. Kitaalamu wanasema uwazi huu unaachwa ili kuweza baadaye majengo haya yatakapokuwa yameweza kukaa vizuri kuweza kupumua. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Baadhi ya mali za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa ya Sumbawanga SUWASA mkoani Rukwa zitapigwa mnada ili kulipa fidia ya deni ambalo mamlaka hiyo inadaiwa na mkandarasi aliyejenga mradi wa dharura kwa thamani ya shilingi bilioni 4.9 na kucheleweshewa malipo yake. Tayari SUWASA imepokea barua kutoka kwa kampuni ya udahili ya Yono Auction Mart ikitaka kupiga mnada baadhi ya mali zake ili kufidia deni la mkandarasi huyo. Herkins Builders Limited ndiyo mkandarasi mwenyewe, na mwandishi wetu Judy Ngonyani anafafanua zaidi.
Akitoa taarifa hiyo, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira SUWASA Mhandisi Hamisi Makala kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Wangabo, kampuni hiyo ya udalali imekwisha wasilisha barua kwa mamlaka hiyo.
Kuna mkandarasi Eriken Builders aliyejenga mradi wa dharura wa Immediate Works kati ya mwaka 2009 na Machi 2016 bado anadai riba ya kucheleweshewa malipo shilingi milioni 247 na ameagiza Yono Action Mart na Court Brokers kuja SUWASA kudai deni lake.
Kwa tangu wamewajengea hawa SUWASA wameshindwa kuilipa hii kampuni ya Helkin. Kwa Helkin iliweza kuipelekea hii taasisi ya SUWASA notice ya kuwalipa deni lao mwezi wa 10, lakini bado hawakuweza kufanya hivyo. Ndipo wakaja kampuni ya Yono kuweza kutaka msaada wa kuwadawia deni lao, na sisi kwa kauli ya hapa kazi tu tukawaandikia SUWASA kwamba walipe hilo deni la thamani ya bilioni 1 na milioni 99, kwamba ndani ya siku 14 wao wamewalipa hawa Helkin Builders ili wao na hawa Helkin waweze kutimiza matakwa yao ya kuanzisha kampuni, kwani na wao kwa shughuli ya ujenzi na maana wana madeni mengi wanadai, wanaona kuna hapo TRA wanadai na kadhalika. Kwa hiyo Yono Auction Mart tukawapa demand notice ya siku 14 waweze kulipa hili deni wanalodaiwa na Helkin hawa SUWASA, ili hawa Helkin waweze kupata haki yao. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo.
Licha ya deni hilo kutakiwa kulipwa na serikali, pia mamlaka hiyo bado inakabiliwa na madeni yanayotakiwa kulipwa na SUWASA.
Hadi mwezi Novemba 2016 SUWASA inadaiwa jumla ya milioni 100.6 kutoka kwa wadeni wake, kwa maana kuna madeni ya maji madawa ya maji tulikuwa tumekopa milioni 14.5, TRA milioni 13, EWURA milioni 6.8, fidia milioni 32, TANESCO bili za umeme hatujamalizia milioni 17, mita za maji milioni 6 na hati miliki ambayo tunaendelea kutafuta hati miliki manispaa milioni 11.
Wangabo naye akaitaka SUWASA kuwachukulia hatua wadaiwa wa SUWASA.
Lazima mwabane walipe madeni.
Sawa sawa.
Hiyo haikubaliki, ni kama umeme.
Kweli.
Mnavyoambiwa kwamba dawa umeme kama mtu anadaiwa kata umeme na huku kata maji, ndio maana yake.
Ili kuweza kuwa na umeme na maji ya uhakika wakati huu, azma ya serikali ikiwa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati unaotokana na viwanda, Serikali inakaribisha taasisi na mashirika binafsi ambayo yanafanya utafiti unaoeleza namna gani nchi itaweza kuwa na umeme na maji ya uhakika. Tupate taarifa zaidi na Idi Uwesu.
Ni mkutano wa kwanza wa kimataifa kuhusu miundombinu ya maji, nishati na mazingira unaofanyika katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela mkoani Arusha. Lengo likiwa ni kutathmini na kujadili tafiti mbalimbali zinazotoa suluhu ya namna gani maji na nishati vitaweza kuwa endelevu kwa maendeleo ya viwanda kupitia mpango mkakati wa Wise Future. Watafiti hawa wanakutana hapa kujadili hilo.
Over the next 5 years, we are expected to train 120 master's PhDs,
Katika kipindi cha miaka 5 tunatarajia kutoa mafunzo kwa wanafunzi 120 wa shahada ya uzamili na wengine 51 wa shahada ya uzamivu.
and 51 PhDs. It is through this conference where knowledge generated
Na kupitia mkutano huu elimu itakayopatikana itashirikisha wataalamu wengine pamoja na wale wa kutoka mataifa ya Ulaya na Marekani ili kutusaidia kutoa njia itakayotupeleka kutatua tatizo la uhakika wa umeme na maji.
shared, but also will go along in trying to get other partners that are already involved, provide answers or connect our answers to the real problem.
Hivi sasa changamoto katika nishati inaonekana wazi. Tanzania kwa sasa ina uwezo wa kuzalisha megawati 1263 za umeme, huku mahitaji yakiwa ni zaidi ya megawati 950 kwa siku. Kufuatia uhitaji uliopo, tafiti mbalimbali za namna ya kuongeza uzalishaji wa umeme zinahitajika.
Tunakaribisha sekta binafsi ziweze kutusaidia pia katika kuharakisha maendeleo ya kupeleka maji vijijini na kupeleka umeme vijijini, lakini pia kuhakikisha umeme wa uhakika unakuwepo kwa ajili ya uchumi wa viwanda ambao sasa hivi ndio tunaotaka kuelekea huko.
Mahitaji ya umeme yanaongezeka kwa asilimia 10 hadi 15 kila mwaka. Hatua za haraka kuhakikisha upatikanaji wa maji na umeme unakuwa wa uhakika zinahitajika, kwani ndio kiungo muhimu katika ukuaji wa viwanda kuendana na azma ya serikali ya awamu ya 5. Idi Uwesu, Azam News.
Mamia ya ndege za kivita zikiwemo 24 zinazoruka pasipo kuonekana kwa macho zimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya angani kati ya Korea Kusini na Marekani. Hali hii inachukuliwa kama jitihada za mataifa hayo mawili kuweka mikakati ya kukabiliana na tishio la Korea Kaskazini na mpango wake wa makombora ya masafa marefu. Florian Kaijage anatuarifu zaidi.
Huu unaitwa mchezo wa vita na unakuja juma moja tu tangu Korea Kaskazini izindue kombora la masafa marefu ambalo ni kali na la kisasa zaidi kuwahi kutokea na ambalo lina uwezo wa kutua katika eneo lolote lililolengwa huko Marekani. Jaribio hili la pamoja ambalo litachukua siku 5 limepewa jina la Vigilant Ace na linalenga kuimarisha uwezo wa kivita wa pamoja.
먼저 공군작전사령부와 주한 미 7공군사령부는 오늘부터 8일까지 한미 공군의 주한 미 7공군사령부는 오늘부터 8일까지 한미 공군의 전시 연합작전 수행 능력 향상을 위한 비질런트 에이스 훈련을 실시합니다.
Awali ya yote, kamandi ya anga ya jeshi la Korea Kusini na jeshi la anga la Marekani wanaanza zoezi la kijeshi la pamoja ili kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na tutaendelea hadi Disemba 8.
보도자료를 통해서도 밝힌 바가 있지만 연례적으로 실시하는 훈련입니다.
Kama ilivyoelezwa katika vyombo vya habari hapo awali, hili ni zoezi la kijeshi ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara ili kuwezesha na kuimarisha ushirikiano na ufanisi wa kijeshi wa Marekani na Korea Kusini.
한미 공군의 그런 작전 수행 능량 훈련입니다. 한미 공군의 그런 작전 수행 능력을 함양시키고자 그런 차원에서 실시하는 훈련입니다.
Jeshi la Marekani limetuma ndege zinazoelezwa kuwa ni za kimkakati zaidi kivita ambazo zinahusisha F-22 na F-18, huku kukiwepo ndege aina ya F-35 zisizoonekana kwa macho kwenye zoezi hili la kila mwaka nchini Korea. Wanajeshi wa Marekani wapatao 12,000 wanashiriki zoezi hili. Vyombo vya habari vya serikali huko Korea Kaskazini vimetangaza kuwa zoezi hilo linalisukuma eneo la Korea kuelekea kwenye vita vya nyuklia. Kauli hiyo, hata hivyo, imezoeleka mno kutolewa na serikali ya Pyongyang katika mkakati wake wa propaganda, kwani mara zote serikali hiyo inayachukulia mazoezi ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini kama mpango kabambe wa kufanya uvamizi. Florian Kaijage, Azam News.
Wakuu wa jeshi la polisi wa Tanzania na Rwanda wamekutana kutathmini utekelezaji wa mkataba wa makubaliano wa mashirikiano walioingia mwaka 2012 juu ya masuala mbalimbali ya kiusalama ya nchi hizo, ambapo wameweka bayana hali ni shwari katika nchi hizo mbili na kwamba wahalifu hawana nafasi katika nchi hizo.
Bila mafunzo askari hawezi kuwa na skill na knowledge ya kutosha. Kwa hiyo tumeona kuna vitu vya msingi sana katika mafunzo, kwa maana kwamba tunabadilishana wataalamu wetu, wataalamu wa Rwanda wanakuja kwetu wanafundisha watu wetu, na sisi tunatoka huku wataalamu wetu wanakwenda kufundisha kule Rwanda. Maana yake ni kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwa na uzoefu wa kutosha, wanakuwa na uwezo wa kutosha wa kupambana na uhalifu. Na tuna challenge hii ya makosa ya kompyuta, hii cyber crimes. Kwa hiyo wenzetu ni wazuri upande ule, kwa hiyo tunaona tutakubaliana tupate wataalamu kutoka kwao wafundishe watu wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wana East Africa wote wanaishi kwa amani na utulivu, kwa sababu haya makosa yanayovuka mipaka yana shida. Tusiposhirikiana kwa kutoa taarifa, kufanya operation kwa pamoja, watatusumbua sana. Lakini hii ni message inakwenda kwa wahalifu kwamba ukienda Rwanda hauko salama, ukija Tanzania hauko salama. Jambo la msingi wewe ni kuacha uhalifu, fanya kazi za halali. Bila hivyo sheria itachukua mkondo wake, utaacha familia.
We have got good cooperation between the two countries and particularly the police to police
Tunashirikiana vizuri baina ya nchi hizi mbili, hasa jeshi la polisi, na mipango iliyopo sasa ni mizuri na inapaswa kuendelezwa zaidi.
arrangement that is in place is very exciting. We have got vibrant partnership and we want even to move it further.
Naam, ni Emmanuel Gasana huyo, mkuu wa jeshi la polisi la Rwanda. Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari, huku nami Charles na mwenzangu Rose. Usiende mbali. Maafisa wa gazeti la Red Pepper nchini Uganda wafikishwa mahakamani. Na uelewa mdogo wa sheria bado ni kikwazo kwa wengi wanaopigania haki zao.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hillary. Chama cha Wananchi CUF kimesema kitendo cha aliyekuwa mbunge wao wa jimbo la Kinondoni Maulidi Mtulia kujiuzuru ubunge na kuondoka ni sawa na kudidimiza na kukiondolea uaminifu chama hicho kwa wananchi. Kufuatia kitendo hicho, mkurugenzi wa habari wa CUF Abdul Kambaya amewataka radhi wapiga kura wa jimbo la Kinondoni ambao walikuwa bega kwa bega kumnadi Mtulia kipindi cha uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2015. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Chama cha Wananchi CUF kimejitokeza mbele ya wanahabari ikiwa ni takriban siku moja tangu aliyekuwa mbunge wao Maulid Mtulia kutangaza kujitoa ndani ya chama hicho na kujiuzuru nafasi zake zote za uongozi. CUF inasema awali ya yote haina budi kuwapigia magoti wananchi wao wa jimbo la Kinondoni.
Tunachukua fursa hii kuwaomba radhi wapiga kura na wananchi wa jimbo la Kinondoni kama chama. Tunaomba radhi kwa sababu kuu moja. Sisi ndio tuliwapelekea Maulid Said Mtulia kuwa mgombea na tukawaaminisha kwamba ni kijana makini, mwadilifu, mwenye uwezo wa kusimamia sera za chama cha wananchi CUF katika ulingo huu wa kisiasa. Wanakafu hapo imara, tutaingia jimbo la Kinondoni, tutagombea tena, tutapambana. Hiki chama kina misingi yake, kina asili yake na kina waumini.
Wimbi la kuhamahama vyama hivi karibuni limekuwa likihusishwa na kununuliwa kwa wanasiasa, lakini dhana hiyo ni tofauti kwa CUF.
Sisi CUF hatuamini kwamba kuna swala la ununuaji sana. Tatizo kubwa tulilokuwa nalo kwa viongozi waliopata fursa hizi za kiserikali kupitia vyama vya siasa ni wao wenyewe kujiweka sokoni, kuwa na viashiria vya kujiweka sokoni. Na Maulidi Mtulia kwa wanakafu wanaomjua vizuri, 2005 alishinda kura za maoni kugombea udiwani kata ya Ndugumbi. Aliposhinda, bado siku mbili kwenda kuchukua fomu ya uteuzi ya kugombea, Maulidi akajitoa, akasema familia yake imemkataza asishiriki mambo ya siasa. Hii 2015, waandishi kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri, Maulidi Mtulia alijaza vibaya fomu ya uteuzi wa ubunge Na akawekewa pingamizi jimboni pale Kinondoni. Hivi vyote ni viashiria vya yeye mwenyewe kujiweka sokoni, na sio lazima ili uonekane unaunga mkono ujiondoshe kwenye chama chako.
Lakini je, iwapo ikatokea Mtulia atataka kurejea CUF atampokea? Tumemuuliza Kambaya.
Kwenye katiba yetu, ikiwa atarudi, na kwa sababu yeye alikuwa kiongozi, anapaswa kukaa miaka miwili kama nina kumbukumbu nzuri. Na hili ndio lililomtokea hata Juma Duni alipohama kwenda Chadema, aliporudi huku ili apate uongozi alipaswa kusubiri miaka miwili. Kwa hiyo atapokewa, lakini baada ya miaka miwili. Na sijui kama wanakafu tena watakuwa wana imani ya kumpa hiyo nafasi hiyo.
Wakati CUF akisema hayo, tayari Maulidi Mtulia amejiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi CCM na kukabidhiwa kadi ya wanachama katika ofisi za CCM Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akiongea kwa mara ya kwanza na wanachama wa CCM, Mtulia amewaahidi kuwa watafurahia na kunufaika na uwepo wake ndani ya chama hicho. Mtulia anakuwa mbunge wa pili kwa mwaka huu kuachia mwenyewe jimbo lake kabla ya uchaguzi mkuu, akitanguliwa na Lazaro Nyalandu aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kuachia nyadhifa zake zote na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Maafisa wa gazeti maarufu la Red Pepper nchini Uganda wamefikishwa mahakamani ikiwa ni wiki moja tangu gazeti hilo lilipofungwa na serikali kwa tuhuma za kuhatarisha usalama wa taifa baada ya kuchapisha taarifa zinazodai kuwa Rais Museveni alikuwa akipanga njama za kupindua serikali ya Rais Kagame wa Rwanda. Hii sio mara ya kwanza kwa gazeti hilo kufungiwa kwa kuchapisha taarifa zenye utata. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakurugenzi wa jarida la Red Pepper wakifikishwa mahakamani katikati ya mvua nyingi. Wanarudi mahakamani kuendelea na kesi yao, ila pia fursa ya kuomba kuachiliwa kwa dhamana tena baada ya kukataliwa wiki iliyopita.
To publish in the Red Pepper News publication stories wherein Lieutenant General Henry.
Jumatano tarehe 28, polisi walizingira ofisi za jarida la Red Pepper na kuwakamata wakurugenzi wake watano na wahariri wawili. Tuhuma za mwanzo zilikuwa za uhaini, tuhuma kubwa sana, lakini baadaye zikashushwa kuchapisha taarifa zinazoweza kuhatarisha usalama wa taifa, kashfa zinazonuia kushusha hadhi ya Rais Museveni, waziri wa usalama wa taifa Jenerali Henry Tumukunde na mdogo wake Rais Museveni Jenerali Caleb Akandwanaho maarufu kama Salim Saleh.
Their November 20th, 2017 edition, titled Museveni Plotting to Overthrow Kagame, Rwanda.
Kufuatia chapisho lao la Novemba 20 wanakoandika njama za Museveni kumpindua Kagame, polisi ilianza kufanya upelelezi katika shutuma hizi zenye uwezo wa kuwa na athari kubwa kwa usalama wa taifa na usalama wa eneo hili.
The Uganda Police Force yesterday initiated investigations into the serious statements and insinuations in that story that have grave implications on national and regional security and stability.
Kesi hii tayari imezusha utata, baadhi ya watu hasa wanaotetea haki za binadamu wakisema hatua hii inakiuka haki za washtakiwa, hasa kwa kukataliwa kuachiliwa kwa dhamana.
There is no law on publication of false news as per the judgment by Justice Mulenda.
Hatuna sheria yoyote inayokataza kuchapisha habari zisizo za ukweli, na kwa hivyo hii ni kesi ya kisiasa kujaribu kuzima moto ulioanzishwa na jarida hili kwa kutumia kisingizio kunyamazisha vyombo vya habari.
So anything beyond the usual, you know this is a political gimmick, trying to use an excuse to track down the media.
Pilipili inayorungwa na jarida hii inawasha kabisa, hasa kwa wale walio ndani ya ndoa, kwani ndoa kadhaa zimevunjika baada ya Red Pepper kuchapisha picha zao wakiwa na wapenzi wa kando. Gazeti hili pia limejipatia sifa ya kutoogopa yoyote kwa kuandika vichwa vya habari vyenye kuvutia sana, hata taarifa yenyewe isipokuwa na maelezo zaidi. Waandishi wake wameshutumiwa pia kuwasaliti baadhi ya watu katika habari wanazochapisha, ila licha ya hayo yote bado watu wengi watakwambia wanataka jarida liendelee kuwepo kama njia ya uhuru wa kusema na kuandika. Kesi yenyewe inaendelea huku watu kadhaa wakisema kama serikali isingekuwa na cha kuficha, kwa nini ikimbilie mahakamani? Mjini kote ikhtilafu za mawazo kuhusu swala hili na gazeti lenyewe zinajitokeza. Huyu ananiambia alikuwa akilisoma kisirisiri kutokana na picha za wanawake zilizomo ndani na hivyo amelikosa. Huyu naye anakiri amekuwa akilisoma hasa na vile haliogopi kugusa mada zenye utata na hatarishi mara nyingine.
Hii imeliweka matatani hasa na viongozi na kushtakiwa kisha kulipishwa faini kubwa, ya mwisho ikiwa dhidi ya spika wa bunge Bi Rebecca Kadaga. Hawa ni wauza magazeti na wanasema faida yao kubwa imechujwa kufuatia kufungwa kwa Red Pepper. Huyu akiongeza mabosi wengi walikuwa wakinunua magazeti angalau mawili na kuomba Red Pepper iwekwe kwenye kurasa za ndani. Sasa uuzaji umeathirika kiasi.
Ababadde bakolayo bonna bonna kati bali awo tebalina mirimu.
Tebalina mirimu ya ojja kuwetera wano wajja.
Kati.
Niko na mwendesha bodaboda hapa ananiambia kwamba kufungwa kwa Red Pepper sasa kutaathiri watu kwa sababu wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi pale watakosa ajira, lakini pia anasema kwamba ilikuwa na siri kwamba ilikuwa na nguvu za kuweza kutoa ama kuzungumzia maneno ambayo wengi walikuwa wanaogopa kuzungumzia. Basi ni gazeti ambalo kwa kweli linagawa mawazo ya watu na fikra za watu kutokana na nini kilichokuwa kinaandikwa. Kwa wale walioathirika kutokana na maandishi yao, labda sasa watasikia raha, lakini kwa wengine labda wamepata ama wamekosa fursa kubwa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Haya, mambo ya Red Pepper hayo. Uelewa mdogo wa elimu juu ya masuala ya sheria umetajwa kuwa bado ni changamoto kubwa kwa Watanzania, hali inayosababisha watu wengi kushindwa kujua wapi pa kuanzia wakati wanahitaji msaada wa kisheria. Hali hiyo inajitokeza wakati ambapo maadhimisho ya wiki ya msaada wa huduma ya kisheria yakiwa yameanza hii leo yakifanyika kitaifa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Miongoni mwa maeneo ambayo bado ni kilio kwa wananchi kwenye masuala ya sheria ni madai ya masuala ya ardhi, ambapo kwa mwaka jana takriban kesi 5,000 zimeripotiwa.
Bado shauri la ardhi linaongoza kimkoa, linaongoza kitaifa. Kwa mfano kwenye ofisi zetu tu mwaka jana kwenye masuala ya ardhi, nikijumulisha takwimu zote za ofisi zote ni mashauri ambayo hayakupungua 5,000. Lakini si yote yalikwenda mahakamani. Kuna mashauri mengine ambayo watu walishauriwa wakamaliza pale pale, wengine walipatanishwa wakayamaliza pale pale, na machache yalikwenda mahakamani. Yaliyokwenda mahakamani yako yanafika kama sina idadi kamili, lakini hayapungui 1,000. Hayo ndio mashauri ambayo nikijumlisha kwa mawakili wote ambao wapo hapa Tanzania. Uelewa wa wananchi wa sheria kwa kweli uko chini sana, na unasababishwa pengine na sheria zenyewe. Sheria zimeandikwa Kiingereza kwa lugha ya kisheria.
Akimwakilisha Waziri wa Katiba na Sheria katika maadhimisho haya, Mkuu wa Wilaya ya Ilala Sophia Mjema amesema huduma ya sheria ni muhimu kwa Watanzania.
Kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 8 wanasheria wamekusanyika hapa, na kubwa watakalokuwa wanafanya ni kuwaeleza wananchi ni wapi waweze kupata msaada wa kisheria katika nyanja zote, katika migogoro ya kila aina. Na hiyo itatusaidia sana kwa sababu wananchi wengi unakuta hawapati haki zao wanapokwenda mahakamani kwa sababu labda hawakujua jinsi ya kwenda kuanza tatizo lao au hawakujua jinsi ya kwenda kuanza kesi zao. Lakini wananchi wengi ni wanyonge, hawana fedha za kuweza kulipia zile gharama za mawakili. Kwa hiyo unakuta wanakwama.
Tumezungumza na baadhi ya wahitaji wa huduma za sheria.
Kuhusu fidia kung'olewa jino kizembe, ambapo nimeachwa jino bovu nikatolewa meno mazima, na ambapo mpaka sasa hivi uelewa kusikia vizuri sawa sawa sisikii na kuona vizuri sisikii, na msaada wa aina yoyote sijaupata. Na serikali ndo kama hivyo, idara zote za serikali nimefika, tume ya afya nimefika. Tume ya afya imejibu kwamba huyu baba mwenye hospitali anastahili ashtakiwe kwa sababu kaajiri dokta ambaye hana vyeti wala hajasajiliwa wala hana taaluma na hatasajiliwa kwa ada ya afya. Tangu 2004 na yoyoma katika idara mbalimbali za tume za serikali, lakini msaada sijapata.
Wiki ya msaada wa huduma za kisheria imeanza rasmi leo nchini kote.